Na masuala yote hayo, hata afya pia, afya tunaiangazia kwa 100%. Tunakuwa na wahusika wageni hapa wakizungumza mubashara kabisa nasi juu ya tatizo ambalo tumeliweka mezani leo hii. Mada yetu inaangazia jambo gani, msikilizaji? Nikwambie tu ikiwa bado tuko katika ile wiki ya mtoto wa kike, pia si vibaya tukizidi kuangazia watoto namna ambavyo mambo yanakwenda huko, lakini leo tunajikita kidogo katika afya, na leo ni vita dhidi ya mila potofu kwa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Tunakwama wapi? Hii vita dhidi ya mila potofu kwa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, tunakwama wapi? Maana kuna wengine wana mila potofu kweli kweli, mtoto akizaliwa hivyo taki kabisa kumuonyesha na kumficha na mficha, wengine yani vitu kama hivyo. Sasa tuko na nani? Tuko na Mr. Ibrahim Mombeki na Jerusa Joy Kitoto, Madam Jerusa Joy Kitoto. Wote hawa ni kutoka Sauti ya Mtoto. Mr. Ibrahim yeye ni mwenyekiti na Madam Jerusa Joy Kitoto yeye ni mwenyekiti msaidizi. Tuko na wenye viti hapa tukiweza kuzungumza nao mubashara kabisa. Karibuni katika studio za Kiss FM siku hii ya leo, na poleni sana na adha mvua kidogo hivi na mambo mengineyo mengi.
Yeah, sure.
Sawa, Sauti ya Mtoto, kuna yule ambaye ndo anawasikia leo hii.
Yes.
Sauti ya Mtoto mnajishughulisha na masuala gani pengine? Sawa, mtoto mnafanya yapi yani ndani yake huko na majukumu yenu kadhaa hivi ambayo huwa mnayatenda, watu waweze kuyafahamu. Karibu.
Asante sana. Kwa majina kama ulivyoweza kunitambulisha, naitwa Mr. Ibrahim Faustin Mombeki, ni mwenyekiti wa taasisi ya Sauti ya Mtoto Foundation ambapo kwa kifupi inaitwa SMF. Sauti ya Mtoto Foundation ni taasisi ambayo inajihusisha na kupaza sauti za watoto hasa wale wanaotokea kwenye mazingira magumu ili waweze pia kusikika. Ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa lengo la kupigania haki za watoto ikiwemo changamoto mbalimbali ambazo watoto wanazipitia ili waweze pia kupata nafasi. Kama tunavyotambua nusu ya taifa la Tanzania ni watoto, lakini cha kushangaza sauti zao hazipewi kipaumbele kama ambavyo watu wazima wanapewa kipaumbele. Hivyo sisi tulikuja kwa ajili ya kuangazia maeneo yapi ambayo watoto wanatakiwa pia wasikike, ili pia kuweza kuijuza jamii wajibu wake ni upi na wajibu wa serikali ni upi katika kutetea haki za watoto.
Kwa hiyo kubwa ambalo mnalifanya katika hilo ni lipi? Yaani kwamba mnatoa elimu, mnawasaidia au hao watoto mnafanya nini hasa?
Kikubwa ambacho tunakifanya, tuna maeneo mengi ambayo tunafanya kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ili waweze pia kupata kipaumbele kwenye masuala ya elimu, lakini pia kwenye swala la afya kama ambavyo leo tumekuja hapa kwenye swala la mada ya watoto wenye vichwa vikubwa, changamoto wanazozipitia na mambo ambayo yapo kwenye jamii yetu kwenye hizi mila potofu.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini pia tunasaidia kina mama kuweza kuwaimarisha kiuchumi ili pia waweze kuwalea hawa watoto kwa sababu muda mwingi ndio wanakuwa na hawa watoto. Lakini pia tunafanya masuala ya uhamasishaji kwenye jamii ili pia iweze kujua mchango wa watoto, lakini pia na wao jamii waweze kuelewa kwamba watoto wanapitia yapi. Kwa maana hayo ndio maeneo lengo ambayo sisi tumejikita nayo.
Haya, hongereni sana na nimesikia mengi. Nafikiri baadaye pale awamu ya pili tutakuja kugusia kwa mfano hiyo kuwawezesha au wamama, sijui mnashirikiana na nani kuhakikisha kwamba linakwenda hilo swala. Anyway, kule baadaye tutakuja mtalijibu tu vizuri. Kwa sasa natamani kufahamu hasa angalau tupate uelewa hivi kwa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza pia. Huwa wanakutana na watoto wa namna hii lakini hawajui. Labda tuanze na tatizo lenyewe kabla ya kujikita katika mada hii ya tunakwama wapi hasa mpaka kuondoa hizi mila potofu. Kwanza chanzo cha tatizo hili ni liko vipi ama huwa ni nini kwa yule ambaye afahamu aweze kutambua? Karibu.
Asante sana. Kama ulivyonitangulia kwamba mimi majina naitwa Jerusa Joy Kitoto, ni mwenyekiti msaidizi wa shirika la Sauti ya Mtoto Foundation.
Yes.
Yeah, kwa hivyo kulingana na swali ulilouliza, tatizo ama changamoto ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ni tatizo ambalo lipo, sema tu limekuwa likifumbiwa macho.
Okay.
Ya tatizo hili linatokana na mwanamama kukosa virutubisho vya folic acid mwilini, ambapo wale ambao tayari wamepata ujauzito awali hawakuwa wamepata vyakula ambavyo vilikuwa na virutubisho hivi vya folic acid. Yeah, kwa hivyo tatizo kuu ni folic acid, ukosefu wa folic acid mwilini, ambayo folic acid inaweza ikapatikana kwa mboga mboga, matunda, lakini pia kuna tembe ambazo zinatolewa kule hospitalini na kwenye duka za madawa. Yeah.
Haya, sasa msikilizaji, utakuwa umeelewa vizuri kabisa hapo madam akiweza kutuelezea vyema. Awali kabla ya kuanza mazungumzo yetu tulikuwa tunagusia hivi kuhusiana na siku ama maadhimisho yale ya tatizo hili, pengine maadhimisho yake kwa mwaka huwa yanakwenda vipi, lakini kwa mwaka huu yamekaa namna gani? Yaani tukitoka hapa tumemaliza kabisa, afu tuhamie kwenye mada. Karibu.
Asante sana.
Mhm.
Maadhimisho ya watoto wenye vichwa vikubwa huwa yanaadhimishwa tarehe 25 kila mwaka wa mwezi wa 10.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejipanga kuadhimisha tukishirikiana na chama cha wazazi wenye watoto hawa ambao wanaitwa ASBAT, lakini pia vile vile tumeshirikiana na hospitali ya Moi ya mifupa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tutafanya kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tutaifanya tarehe 19 ambayo tutafanyia katika viwanja vya Moi, na kutakuwa pia vile vile na matembezi ya hisani kutoka viwanja vya Moi kuelekea Msimbazi Police Station na kurejea.
Mm.
Na awamu ya pili tutaifanyia kilele chake pale Tanga, ambapo tayari mgeni rasmi atakuwa Mwalimu Ummy ambaye ndio waziri wa dhamana ambayo anatakiwa aweke mstari wa mbele.
Okay. Waziri wa afya, afya. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo tulivyojipanga kwa mwaka huu.
Se, hongereni sana sana, yani sana zaidi ya sana kwa namna ambavyo mnafanya.
Asante sana.
Sawa, hapo naona umetaja mnashirikiana na baadhi ya mashirika au unasema taasisi pia na hata katika masuala ya afya hivyo na wizara yenyewe akiwemo.
Ndio.
Natamani kufahamu pengine ninyi huwa mnatoa mchango gani kuhakikisha masuala matibabu yanakwenda vipi kwa watoto hao ambao pengine wenyewe wana vichwa hivi vikubwa kama taasisi. Sasa ninyi huwa mnafanya mambo gani?
Kama taasisi huwa kuna njia mbadala ambazo huwa tunazitumia.
Mm.
Cha kwanza, kama mwaka huu tuna kampeni yetu ambayo itafanyika wilaya ya Kinondoni chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya yetu ya Kinondoni ambayo inaitwa ni kampeni ya Nishike Mkono.
Okay. Mm. Mm.
Hii ni kampeni maalum kabisa kwa ajili ya kupeleka gharama, kusaidia gharama za matibabu za hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Mm. Okay.
Tuliamua kuifanya hii kampeni ni kutokana na zile changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Pale hospitali ya taifa ya Moi wameshindwa kuwa wanapata zile takwimu sahihi za hawa watoto kama wanapona au hawaponi, kwa sababu tatizo linakuja pale wanapokuja kutibiwa, kurejea nyumbani wakiambiwa warudi kliniki, wengi huwa hawarudi.
Au hawaponi. Okay.
Sasa inakuwa ni ngumu kujua yule mtoto alifariki au alipona kwa sababu ya zile gharama za matibabu. Unakuta mtu anatokea Mbeya alafu anaishi maisha ya chini na gharama pale kidogo zipo juu.
Mm.
Hivyo sisi tunafanya hii kampeni kuweza kuwasaidia watoto walioko pale Moi ili waweze kupata haya matibabu na ule muda wa kliniki, kwa sababu kuna sehemu ambao wanahifadhiwa maeneo ya Kisarawe, basi wasiende majumbani kwao mpaka tiba zitakapokamilika.
Mm. Aha.
Hivyo hii ni kampeni ambayo tutahusisha wadau mbalimbali ikiwemo pia Kiss FM katika kuhakikisha inapata sapoti kubwa ambayo mpaka sasa ishaanza.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Ni ile namna ya kuiweka katika mtazamo ambao baada ya zoezi la tarehe 18 na 19 basi iweze kupata kipaumbele, kwa sababu pia tunategemea naibu waziri Ndugulile pia atakuwepo katika kukabidhi kila ambacho kitakuwa kimepatikana kwa ajili ya hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Okay. Mm. Ndio. Safi sana. Haya, kumbe na sisi tutahusika hapo Ruba. Sasa usije kusema oh bwana mimi sipo sijui na nini na vitu kama hivyo. Lazima tutahusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini tutazame hali halisi iko vipi? Umegusia hapo, kumbe kuna wengine wanakuja kienda ndo wamerudi kabisa, na wapo baadhi ya watu sasa hivi ukiwauliza kuhusiana na tatizo hili, kwa sababu pengine labda hudhurii mara kwa mara hospitali, sasa sema hakuna au lipo. Sasa ninyi mmekuwa mnajihusisha sana na masuala haya kama taasisi, hali halisi iko vipi huko katika hili tatizo? Karibu.
Hali halisi kwa ulemavu huu, kwanza ni ulemavu, wengi wanaofahamu kama ugonjwa, ndio sababu hata ukienda kwa zile taasisi ama kampuni ambazo zinatoa bima za afya, wazazi wanapoenda kuomba ama kuitisha bima za afya kule wanaambiwa huo tayari ni ugonjwa, hatuwezi tukawapa bima.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa wengi wanafahamu kama ugonjwa, lakini ni ulemavu ambao mtoto huwa anazaliwa akiwa nao.
Okay. Okay.
Na hali halisi ni kwamba wengi huwa wanafichwa, ndio sababu ukitembea kule mitaani hautaweza kuwapata. Lakini ukienda kwenye taasisi ya mifupa utawakuta wapo wengi pale.
Mm.
Lakini kingine ni kwamba jamii bado haijapata uelewa ya kwamba serikali kama serikali imeweza kuipatia pia kipaumbele changamoto hii na kuweza kupunguza gharama za matibabu. Kwa kuwa serikali inalipia nusu ya gharama, kwa hiyo nusu yake inabaki kama 850,000. Kwa hivyo jamii bado haijaelewa, kwa sababu wengi wanapopata tu mtoto anaanza kuona gharama ni kubwa sana, na pia hawajafahamu ya kwamba kuna wadau ambao wameanza kujitokeza kama Sauti ya Mtoto, ambapo tunaweza tukaungana kwa pamoja tukajua ni namna ipi tutaweza kushirikiana nao.
Okay.
Lakini tatizo hili lipo na watoto wapo. Kwa kila mwaka wanazaliwa watoto wasiopungua 4,000 na wanaofikishwa hospitalini ni 430 approximately. Kwa hiyo tunajiuliza hao wengine wote wanakuwa wameenda wapi? Kwa sababu madaktari ndio wanakuwa wanajiuliza kama watoto wanazaliwa 4,000 na kwa mwaka kama mwaka jana wamefika 400 na hao wengine wote wameenda wapi? Kwa hiyo ndio sababu kuu ya Sauti ya Mtoto kujikita kwenye angle hii ya watoto wa vichwa vikubwa, ili tuweze kushirikiana na madaktari kupaza sauti ya kwamba huduma zipo zinatolewa. Yeah.
Okay, sawa.
Ndio.
Watoto wenye vichwa vikubwa mara nyingine tunaweza tukakuta mzazi mmoja ana watoto zaidi ya wawili, wote wana vichwa vikubwa. Huu ugonjwa unaambukiza au uko vipi mpaka unakuta kwenye familia moja labda una watoto watatu ulemavu?
Hii ni kwa sababu kama tulivyotangulia kusema awali, tatizo hili linatokana na ukosefu wa folic acid mwilini. Kwa hivyo wazazi wengi kwa sababu ya kutokuelewa, kutokupatiwa elimu ya kwamba akiwa baada ya kupata ama kabla ya kupata ujauzito atumie vidonge hivi ama atumie vyakula vya virutubisho vya folic acid, atapata mtoto wa kwanza, lakini ile mistake itajirudia kwa sababu bado hakupata uelewa kwamba ili tatizo lilitokana na hii folic acid kukosa mwilini. Kwa hiyo atakapozaa atampata tena mtoto mwingine, na wengine hata wanazaa mapacha wote wakiwa na nini tatizo hili. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linazuilika iwapo wazazi watachukua hatua na kufahamu ya kwamba inatakiwa tufanye hivi.
Sawa sawa, na shukrani kwa maelezo mazuri kabisa. Lakini tunafikiri ama ninyi mmekuwa ni wadau kwa upande huo. Sasa vita dhidi ya mila potofu kwa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, pengine tunakwama wapi hasa? So unakuta mwingine kama hivyo anamchukua mwanaye anamficha, akienda mara moja akihudhuria ndio imetoka. Nafikiri tukirejea awamu ya pili tutaliangazia hili swala vizuri kabisa. Kwa hiyo msikilizaji, tafadhali endelea kuwa nasi, na wenyewe wana ndoto kama wengine tu kuhakikisha basi wanaendelea wanaishi vizuri kabisa kuliko. Sawa, tumerejea ndani ya rada na kubwa zaidi msikilizaji, kuhusiana na lile ambalo tumelianza. Jambo gani tunatazama? Ni vita dhidi ya mila potofu kwa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Sasa katika hilo nikumbushe tu tuko na Mr. Ibrahim Mwombeki, yeye ni mwenyekiti kutoka Sauti ya Mtoto, yani hiyo ni taasisi. Lakini pia tuko na Madam Jerusa Joy Kitoto, yeye ni mwenyekiti msaidizi kutoka hapo hapo Sauti ya Mtoto. Na alkadhalika vile vile tuko na Madam Hidaya Alawi, yeye kutoka chama cha wazazi wenye watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi ASBAHT, ASBAHT. Tutazungumza naye pia, tutasikia wenyewe huwa wanafanya nini, kama ambavyo tumesikia kwa Sauti ya Mtoto wanajishughulisha na vitu gani. Tumerejea kwa mara nyingine, na nikasema tukirudi basi hapa tutakuja kufahamu mada yetu na lile ambalo niuliza awali. Nimesema mmekuwa mkiwasaidia hao wenye vichwa vikubwa, sawa, watoto wenye ulemavu huu, kuhakikisha hata matibabu hivi yanakaa vizuri. Mnashirikiana nani hasa kuhakikisha kwamba haya yote yanafanikiwa kupitia taasisi ya Sauti ya Mtoto? Karibu madam.
Asante sana. Tunashirikiana haswa na kama unavyoona mwenzetu tumekuja naye sehemu hii, tunashirikiana na chama cha wazazi ambao ndio wanaitwa ASBAHT, lakini pia vile vile tunashirikiana na hospitali ya Moi, taasisi ya Moi, lakini pia kwa kampeni ambayo ipo mbele yetu ya Nishike Mkono, tumeamua tuishirikishe pia jamii kwenye kuweza kuchangia matibabu ya hawa watoto. Ndiposa tukakuja na kampeni hii, na kuanzia wiki ijayo itakuwa inapita kwenye televisheni, vituo mbalimbali, ili wanajamii wote waweze kuchangia katika matibabu ya hawa watoto, kwa sababu ni gharama, sisi wenyewe hatuwezi tukafanya kama wenyewe. Kwa hivyo kwa pamoja tushirikiane.
Sawa, mnatoa elimu kama ambavyo umesema, lakini hili tatizo ukirejea katika jamii linaonekana kwa mtindo fulani hivi. Pengine tunakwama wapi hasa mila potofu kuendelea kuwepo katika hili swala? Karibu.
Asante sana. Jamii inakwama kwa sababu nahisi bado hawajapata uelewa wa kwamba huu ugonjwa unasababishwa na nini. Hao wameendelea na ile taswira ya awali ya kwamba ili tatizo labda mtoto mwanamama labda ametoka nalo kwao. Sana sana kina mama wanakuwa wanasukumiwa lawama hizi ya kwamba yeye alipotoka ndipo tatizo hili lilipotokea.
Kwa hivyo wengi huishia kutelekezwa na waume zao, lakini pia vile vile huwezi amini kuna familia ambazo zinawatenga hata mabinti zao pale wanapopata hawa watoto. Kwa hivyo tunakwama tu kwa sababu bado hatujaelewa, hatujapata uelewa kwamba hili tatizo ni la kisayansi zaidi, ina ukosefu wa folic acid, lakini pia vile vile inaweza ikazuilika.
Okay.
Bado jamii haijafahamu hilo, kwa sababu ikizuilika bado hili tatizo halitakuwa likiongelewa sehemu yote ile.
Okay. Sawa, msikilizaji, ndivyo hivyo.
Yeah.
Kumbe mkwamo uko hapo. Sawa. Sasa nilikwambia tuko na mama, tuko na madam, yeye kama ambavyo nimemtambulisha ni kutoka chama cha wazazi wenye watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, ASBAT. Madam, karibu sana katika studio za Kiss FM siku hii ya leo. Na pole sana na hangaiko hapa na pale, tumechelewa lakini si mbaya sana. Natamani kufahamu jambo hivi kabla ya kuwapa idhini kutuambia nyinyi huwa mnafanya yapi kama chama cha wazazi. Hii mgongo wazi tujaigusia kidogo hivi. Yuko ambaye ndo kwanza nasikia, labda ki nani tu kiuelewa tu, huwa iko kwa namna gani? Karibu mama.
Asante. Mgongo wazi ni tatizo ambalo mtoto anazaliwa nalo. Mgongo wazi hutokea mapema sana kipindi kile cha ujauzito, wiki 3 za ujauzito, kipindi ambacho uti wa mgongo na kichwa vinaanza kutengenezwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo mama kama atakosa vitamin ya folic acid, ile mifupa uti wa mgongo haitaungana kabisa, zile pingili zake. Inaweza ikaunga nusu au ikawa haipo. Kwa hiyo hapo ndo tatizo linapoanza. Katika uti wa mgongo kuna rojorojo la uti wa mgongo, mishipa ya fahamu na mishipa ya damu. Kwa hivi vitu vyote vitatoka nje kwa sababu hakutakuwa na ile sehemu ya kuzuia. Vitakapotoka nje kwa mtoto utaona uvimbe sasa. Uvimbe huu unaweza ukawa katikati ya mgongo mpaka kwenye mifupa ya kichwa hadi ya shingo na chini kabisa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo hapo utaona uvimbe kama lengelenge la moto, utaona uvimbe wenye tezi ya kawaida au uvimbe wenye kidonda juu. Hiyo ndo tunaita mgongo wazi. Na tunaita mgongo wazi kwa sababu mifupa ya uti wa mgongo kwa ndani inakuwa haijaungana.
Okay.
Lakini pia tatizo hili la mgongo wazi linaweza kapelekea mtoto kupata tatizo la kichwa kikubwa.
Okay. Kwa hiyo huwa kuna dalili kwamba kabla hata nani viashiria hivi.
Ya, mgongo wazi unaweza kutokea kwa aina tatu. Kuna mgongo wazi ambao unaweza kutokea kwenye ile mifupa ya ndani, lakini vile vitu nilivyokuwa nimevitaja mwanzo visitoke nje. Kwa hiyo hapo utakachokiona kwa mtoto wako, utaona katika hayo maeneo niliyosema kutakuwa na rangi sio kwa ya kawaida au baka ambalo sio la kawaida.
Okay.
Kama ni mtoto ni mweupe utaona ni sehemu nyekundu sana. Lakini pia unaweza ukaona vinyweleo vingi vimeota katika eneo hilo. Wakati mwingine pia mtoto anaweza akazaliwa ukaona ile sehemu katika hayo maeneo kama vile amechanjwa na wembe kwa siku ya kwanza, lakini siku ya pili ukaona vile vitu vimeanza kutoka nje. Lakini kwa wale ambao inakuwa vitu vimetoka nje kabisa, utaona uvimbe kama lengelenge, tezi au kidonda juu.
Sawa, msikilizaji, ni madam tuko naye pia hapa, yeye kutoka chama cha wazazi wenye watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi ASBAT, tukiweza kuzungumza naye mubashara kabisa. Sawa, kama chama ninyi huwa mna majukumu yapi hasa yafahamike vizuri katika swala hili la vichwa vikubwa na mgongo wazi?
Asante. Sisi kama chama na kama ulivyotambulisha, sisi ni wazazi. Baada ya sisi kupata watoto wetu, na kwa kuwa tulikuwa hatuna uelewa kuhusiana na tatizo hili, tulihangaika sana.
Okay.
Katika chama kila mmoja akimuuliza stori yake anakuambia alienda kwa mganga, alienda kanisani, alimuita shehe na hunga. Kwa hiyo baada ya kupata uelewa tukaamua tuungane. Tulikuwa 8, tukaamua tuungane ili tuweze kuelimisha wazazi wenzetu wasiweze kuhangaika kama sisi tulivyohangaika. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kutoa elimu kwa wazazi wenzetu wenye watoto wenye matatizo haya, kujua kwamba tiba ipo na pia kuambia tatizo hili linasababishwa na nini, lakini pia sio tu kwa wazazi wenzetu, kwa jamii kwa ujumla waweze kuelewa kwamba hili tatizo lipo na linatibika hapa hapa Tanzania. Lakini hatujaishia hapo kwa sababu matibabu ni gharama kama mwenzangu alivyosema.
Okay. Ndio.
Tuko pia tukishawishi na kutetea kwa upande wa serikali na mashirika yasiyo ya serikali ili yaweze kuchangia huduma za watoto hawa. Kama leo unavyoniona niko hapa na Sauti ya Mtoto, lakini pia tuna mashirika mengine ambayo tunashirikiana nayo ili yaweze kuchangia huduma hizi za watoto.
Okay.
Na kama alivyosema mwenzangu, sasa tunarudi kwa jamii iweze kuchangia huduma hizi za watoto, kwa sababu serikali haiwezi, mashirika peke yake haiwezi, na mtu mmoja mmoja hawezi, lakini wote kwa pamoja tukiungana, tunaweza kutatua hili tatizo.
Hayawezi. Tukishirikiana.
Lakini kubwa zaidi sisi tupo katika kutoa elimu ya kinga ili tuweze kuzuia tatizo hili, kwani tunaamini kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba. Yaani wakipatiwa kinga zile vizuri kabisa wakina mama itakuwa vizuri. Sawa. Natamani kufahamu jambo fulani hivi. Wakati tunaanza kuzungumza hapa na viongozi kuhusiana na swala hili la vichwa vikubwa kutoka taasisi ya Sauti ya Mtoto, kuna jambo lilisemekana muda mwingine wa mama kuhudhuria ama kuwapeleka watoto wao inakuwa ni ngumu hivi. Wewe ni mzazi kutoka chama husika, pengine shida iko wapi mpaka mmekuwa mkipita huko mpaka wanashindwa kufika hospitali? Tatizo liko wapi?
Kwa kabla ya ujauzito au
Yaani kabla au tayari mtoto yuko naye, lakini kumpeleka ni wanaishia huko, wengine wanakimbia ni hospitali hivyo.
changamoto kubwa ni imani potofu. Kwa sababu unapopata huyu mtoto sio tu majumbani, hata kwenye vituo vya afya vingine unakuta hata yule mhudumu mwenyewe hajajua hilo tatizo.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe anakuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo mtoa huduma akichanganyikiwa, moja kwa moja yule mwenye tatizo naye anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo unakuta mzazi sasa anaona kama hospitali hawawezi, ngoja nikimbilie kwa mganga. Na tunawajua wenzetu wa tiba za asili, hawezi akakwambia hichi sikiwezi. Atakwambia leo lete kuku, kesho lete mbuzi, kesho kutwa atakwambia lete kitambaa chekundu. Muda unavyoisha ndo kadri mtoto wako anavyozidi kuumia na pesa zako zinapopotea. Kwa hiyo ukimaliza pesa unakaa nyumbani, unashindwa kurudi tena hospitali. Lakini shida kubwa ni imani potofu. Na tunapozungumzia imani potofu hatuzungumzii tu waganga wa jadi.
Okay.
Maeneo yote ambayo mtu anatoa kitu ambacho si sahihi, hiyo ni upotofu wa ile habari yenyewe inakuwa. Yeah.
Okay, sawa. Asante sana madam kwa kutuelimisha vizuri kabisa kuhusiana na swala hili. Tarudi kwako tena hapa kupata neno kidogo, maana maneno mazuri kweli kweli hayo. Msikilizaji, hii ni Rada, hii ni Morning Kiss. Nikirejea kwenu sauti ya mtoto bado tukiwa tunatamatisha, pengine changamoto ninyi ambazo mmekutana nazo juu ya tatizo hili ni zipi, mkiwa kama taasisi? Karibu kiongozi uweze kuzungumza kuhusiana na hili swala. Sawa. Takuja kupita na ujumbe wako msikilizaji ambao umeweza kuniandikia. Changamoto ni ipi hasa mmekutana nayo juu ya hili tatizo?
Changamoto kwanza haraka haraka ni sisi kina baba pia ni changamoto kubwa sana,
Bwana Ankochero, umesikia eh? Sisi wakina baba ni changamoto.
Yaani hapo mimi ndo nataka kujua sisi changamoto kivipi?
Asante.
kwa sababu tatizo hili linapotokea mara kwa mara limekuwa likiwahusisha kina mama, yani wanaotelekezwa ni kina mama, lakini tunashindwa kutambua kwamba kuna majukumu yetu pia hata kabla wake zetu hawajafikia ile hatua ya kupata ujauzito. Yani namna gani tunawapatia nafasi ya sisi kwenda nao kupata yale matibabu kliniki. Hatuwapeleki wake zetu kliniki kwa wakati, na unakuta tatizo labda sio lipo kwa mzazi wa kike, labda lipo kwako wewe. Wewe ndio hutumii hiki kidonge cha folic acid. Kwa maana wewe ndio unakuwa ni tatizo, unaanza kusingizia kwamba ili tatizo limetoka kwenye ukoo wa mwanamke na mpaka amempata huyu mtoto, wewe kwenye ukoo wenu halijawahi kutokea. Kumbe wewe ndio umekosa yale madini ya folic acid kwenye mwili wako, ukaleteleza hili tatizo kwa mtoto kuzaliwa vile na ukalisukumizia upande wa pili. Kwa maana labda kutoa rai tu kwamba ni kuasa pia sisi kina baba tuweze kuchukua majukumu yetu pia kuhakikisha hawa kina mama wanaenda kliniki kwa wakati, na sio tu kwenda kliniki, twende nao pia, kwa sababu hata sisi kuna haja ya kutumia kile kidonge ambacho ni cha folic acid.
Kwani wakina baba wakiwasindikiza wakina mama kliniki huko na wao wanapima?
Yaani kile kidonge hata wewe una wajibu wa kukitumia. Kina baba pia tuna wajibu wa kukitumia kile kidonge, kwa sababu haya madini yapo kwetu na yapo pia kwao. Kwa hiyo ukosefu wa madini haya hata sisi tukiyakosa pia tunawapelekea wao kuzaa wale watoto wenye ile tatizo. Unakuta labda yeye anatumia hivi virutubisho sahihi, lakini wewe ndio umekuwa ni tatizo, kwa sababu mbegu ya mtoto haitoki upande mmoja, inatoka pande zote mbili.
Hayo mambo hayo ya kitaalamu, msikilizaji, nawe unaweza kumbe, inawezekana wewe hujawahi kwenda kliniki huko, mwanaume unasema kliniki wanawake tu wanawake, kumbe unasababisha matatizo baadaye hapo.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa hebu ulikuwa unamalizia hapo.
Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo ndo tunakutana nayo, lakini pia changamoto ya pili ni baadhi ya jamii kukosa ule uelewa. Kwa mfano jamii kama ya Kimasai ni jamii ambayo kidogo sasa hivi nashukuru chama cha wazazi Azbati, niwapongeze kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Hata pale Moi ukienda unaweza kukuta wazazi wa Kimasai wawili au watatu, lakini huwezi ukakuta mtoto mlemavu mwenye tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi yuko kwenye ile jamii, kwa maana ni watoto wanaouliwa mapema zaidi wanapotambulika na ile tatizo, kwamba hawataki kabisa lionekane kule kwao. Lakini sasa hivi kidogo ule uelewa unaanza kufika kule. Kwa hiyo changamoto kubwa ni uelewa katika jamii kwamba kuna baadhi ya makabila bado ni tatizo. Hata kama utamwambia kwamba ili tatizo linatibika na akiwahi mapema akupata tiba mbadala anaweza akapona, lakini bado ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kina baba na jamii, hili ndio tatizo kubwa au changamoto kubwa katika hili tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Haya, hizo ni changamoto. Sasa hebu tuangalie athari zinazotokana na matatizo haya ya vichwa vikubwa na mgongo wazi yanapokuwa sasa yametokea kwenye familia. Athari, nataka dada hapa ndio atupe majibu haya.
Yote atashirikiana pia yote.
Yote ambayo
Athari kubwa zinazotokea baada ya familia kupata mtoto mwenye tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwanza ni familia hiyo kutengana, kwa sababu kama wenyewe mlivyoona hapa na kaka ameeleza kwamba wanaume inakuwa ni changamoto kubwa.
Wanawatelekeza.
Yes, kwa hiyo hata mimi niliambiwa kwamba bwana, nyinyi katika ukoo wenu ndio mnazaa watoto wenye ulemavu, kwa hiyo sisi kwetu hakuna. Kwa hiyo unakuta hapo mwanaume akishasema hivyo, familia yake inamsupport kwamba hakuna hakuna. Kwa hiyo hapo familia inaanza kutengwa. Kwa hiyo mama akishabaki peke yake na yule mtoto, moja kwa moja mtoto anakosa huduma zake za msingi. Kwa hiyo hiyo ndo athari ya kwanza, lakini pia umaskini unaongezeka katika ile familia, kwa sababu utakuta hii familia haina tu mtoto mmoja mwenye kichwa kikubwa, kuna watoto wengine ambao walikuwa wanaenda shule, itabidi wasimame kwenda shule ili nao wakauze maandazi, wafanye waweze kupata chakula pale, kwa sababu tayari mama na mtoto mwenye tatizo anaweza akatumia muda mwingi hospitali, uzalishaji hakuna, na baba ameshakimbia.
Asante sana kwa ufafanuzi uliokuwa bora kabisa. Naona muda nao unanikimbia. Sawa, kuna wengi pengine wanahitaji baadaye kuwasiliana ufafanuzi wa jambo fulani kwenye mitandao, sijui mnapatikana vipi, nitawauliza hapo. Lakini ujumbe, nipitie jumbe mbili tu. Toto la Kinyakyusa Bakari Jigibo Matengele au Baba Paroko, niko Ndubi Msimbazi Center 1 Tukuyu Mbeya, Tanzania. Ni ukweli mtaalam tumempata vizuri kabisa. Pia barikiwe zaidi Watanzania, tuwe makini na watoto, hasa wa baba kuwa makini na akina mama kwenda nao kliniki, akiweza kutuandikia hivyo. Asante. Mwingine ambaye ametuandikia anasema, je, mtoto mwenye kichwa kikubwa huwa kichwa chake kina kuwa kizito au chepesi? Samuel Mwanitenga, niko Utengule Mbalizi Mbeya. Yeye akiweza kuuliza hivyo. Da, sawa. Ya mwisho anasema jamani, hapo studio kwema kwema. Jamani mie, haya tumekupata kutoka London, London Arusha pale ni DJ Ino wa Half kutoka 90.2. Haya, nimeelewa hiyo na tutaifikisha mahala husika. Kwa kuhitimisha, pengine lipi hasa ambalo likifanyika tunaweza tukatoa hii imani potofu kabisa kwa jamii? Karibuni bana, tuwe nafasi moja moja walau, muda nao umenikimbia. Tuanze na mama ambaye ni mama kabisa huko. Karibu mama.
Asante. Kwanza nikijibu lile swali la msikilizaji ni kwamba kweli mtoto anapokuwa na kichwa kikubwa, kichwa kinakuwa ni kizito kwa sababu maji yanakuwa yamejaa kule kichwani na anakandamiza ubongo, na hivyo mtoto huyu atashindwa kufuata zile hatua za kawaida. Nikija na cha nini kifanyike ili kuondoa imani potofu? Kwanza kabisa ni elimu kutolewa kwa jamii yote, na elimu hii sisi kama wazazi hatuwezi, kama mashirika mbalimbali hatuwezi, ni serikali pia iingize miguu yake hapa. Tunaona leo malaria sio issue, ukimwi sio issue, kila mtu anajua.
Okay.
Kwa sababu gani? Serikali iliamua kulivalia njuga swala hili, ikalitangaza kila sehemu. Kwa hiyo basi kadhalika na tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi, elimu itolewe kuanzia shuleni, vyuoni na hata zile kliniki za mama na mtoto, iwe elimu hii inatolewa ili kuweza kuwakinga wakina mama wasiweze kupata tena watoto wenye matatizo haya, kwa sababu kama ulishawahi kupata mtoto mwenye kichwa kubwa na mgongo wazi na hukufuata hatua nzuri za kitaalam, unaweza kupata mtoto mwingine mwenye kichwa.
Uwezekano upo.
Ndio. Na hii sio story, wapo hapa Dar es Salaam, wapo Morogoro, wapo, na kuna familia zimeshazaa mpaka watoto watatu wenye tatizo hili.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ninachosema, serikali ina kazi kubwa na tunatakiwa tushirikiane katika kutoa elimu kwa jamii.
Asante sana. Sasa wakati mama yeye ameshasema nini kifanyike, naomba upande wa taasisi yenyewe ambao mnatazama ya masuala, tafadhali kuna swali lenu, mna mpango gani wa kutoa elimu zaidi vijijini? Maana dispensary nyingi zipo mbali na vijiji, ikiulizwa hivyo. Na ninyi hiyo kutoa elimu kwenu, mpango uko namna gani? Tukihitimisha, mitandao ya kijamii mnapatikana vipi? Karibuni kwa haraka hapo. Twende madam, karibu.
Asante sana. Kama taasisi ya Sauti ya Mtoto Foundation tumejipanga vilivyo, lakini pia kama tulivyosema, kwa sasa tunashirikiana na ASBAT, chama cha wazazi. Kwa hiyo tumejipanga kwenda vijijini, kwa sababu pia wagonjwa wengi ambao wanafikishwa pale Moi ambao wana tatizo hili wanatokea kule sehemu za vijiji. Kwa hivyo tumepanga kufungua kule darasa maalum kwa ajili ya kutembea mikoa baada ya mikoa baada ya mkoa ili kutoa elimu hii tukishirikiana na serikali za kule ili wanajamii wengi wapate uelewa na tupunguze tatizo hili kwa kasi.
Sawa, mnapatikana vipi katika mtandao wa kijamii?
Mtandao wa kijamii Instagram tunapatikana kwa Sauti ya Mtoto Foundation, Twitter pia vile vile Sauti ya Mtoto Foundation, YouTube utatupata kwa Sauti ya Mtoto TZ. Lakini pia utatupata kwenye Facebook kwa Sauti ya Mtoto TZ.
Unasikiliza Morning Kiss ndani ya Kiss FM.